Shirika la Sense International limejitwika jukumu la kuboresha maisha ya watu walio na ulemavu wa kusikia na kuona kwa kuwapa mafunzo ya kuwasaidia kujikimu kimaisha. Takwimu zimeonyesha kwamba asilimia 2 ya watu ulimwenguni wana ulemavu wa kuona na kusikia. Ulemavu huu ukiwa na utata sana kwani mtu hawezi kusikia wala kuona. Hii ikiwa changamoto haswa kwa familia na jamaa za muhusika kwa sababu wanawategemea ili kufahamu na kuelewa mazingira yao.
You will find that people with deaf blindness in most cases will not go through the regular curriculum or the mainstream curriculum. So you'd find that they would be within institutions that they are trained on basic living skills, that is activities of daily living, that is toileting, dressing, orientation, how to navigate, because they use touch, taste, and smell to navigate the environment. So they are trained on how to use this. So the basic things that you and I learn on a natural aspect, for them it has to be trained. So what happens after the basic training, they will find themselves within the TVET centers where they will be trained on poultry keeping, farming, carpentry, and mostly things that are tactual, touch-based.
Shirika la Sense International limeweza kutoa mafunzo hayo ya kiufundi kwa walemavu sita, kila moja akipata ujuzi wa kufanya kazi tofauti kuanzia kushona viatu hadi kuuza vitabu. Shirika hilo pia limetoa mafunzo ya ukulima, ufugaji kuku na ufundi. Kufikia sasa, watu 36 walio na ulemavu nchini wakiwa wamefaidika na mafunzo hayo.
So within this business, within this project itself, we are supporting 36 micro-entrepreneurs. At first we worked with 17, so currently we are working with 19 across Kenya. Within Kakamega County, we are working with 6 micro-entrepreneurs. So you'd find the type of business that they have. One does shoemaking and shoe repair. Another one does shiatsu massage. Getting market for them sometimes is a difficulty because now people have this woye mentality where they would not really believe that these are people who can do it by themselves. And I hope you've seen that they can really do something. So in most cases, you'd find because of the finer tuning of the product, the business, you'd find that most of their marketing opportunities are within the communities. If it is vitambas, it's within the community. And sometimes you'd find that the selling price might be a little bit low.
Kando na hayo, shirika hilo pia huwasaidia kupata soko na wateja kwa sababu wakati mwingi hukabiliwa na changamoto za kuuza bidhaa zao. Hii ikiwa moja ya changamoto kubwa kwa mafanikio ya kuwawezesha watu walio na ulemavu kujikimu.
What we do is we work through partners at the ground to identify these micro-entrepreneurs. We link them up with what we are calling business development service providers, who are like coaches or trainers. And these are people who have experience working with people with deaf blindness, who take them through a 4-module training in business, which involves sales, financial management, investments, branding and marketing, how to keep records.
Ni changamoto kwa jamii kwa jumla kuweka mazingira yatakayotoa nafasi kwa kila mtu kufanya biashara bila ubaguzi wowote. Faith Ndeto, Undugu TV.